Mtazamaji, umewahi kujiuliza iwapo utakuja na baiskeli yako katikati ya jiji utaiegesha wapi? Basi kwenye Shujaa wa Wiki Jumamosi ya leo tunamwangazia Victor Gitau ambaye ameamua kuangazia maslahi ya wale ambao wanakuja na baiskeli jijini, iwe ni kwa shughuli maalum, iwe ni kwa mazoezi. Basi utakuwa unakuja hapa katika kituo cha Baiskeli Center, mtazamaji, unaegesha baiskeli yako. Iwapo utataka vile vile kuondoa kile kijasho, ameweka mahali maalum ambapo unaweza ukaingia ukapiga shawa na uelekee kwenye ziara zako za siku. Mtazamaji, jioni uchukue baiskeli yako na uelekee nyumbani salama salmin. Karibu kwenye makala ya Shujaa wa Wiki Jumamosi ya leo. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva.
Mi naitwa Victor Gitau. Mi ndio nilianzisha Baiskeli Center. So basically Baiskeli Center is a bicycle parking facility. It is actually Nairobi's first bicycle parking facility. So by bicycle parking facility I mean unaweza kuja hapa na baiskeli yako, uweze kupark baiskeli yako, tunakupatia locker, unaweka vitu vyako safely, na pia tuko na hot showers. So kama unataka kuingia ofisi, kama umeshapiga shower uko fresh, those are the services that we offer here at the center. So idea ya Baiskeli Center ilikuja sometime before COVID. Na before COVID I used to work for an office hapa CBD. Nilikuwa na commute na baiskeli yangu kila siku kwa ofisi, lakini ilikuwa very challenging kupata mahali naweza piga shower before niingie kwa ofisi. So I used to do a gym membership subscription. So nachukua membership subscription ya monthly kwa gym ndio niweze kupata mahali ya kushower. So after COVID ilitulia, nilidecide ni quit ile kazi nilikuwa nafanya. I'm a quantity surveyor by profession and I did quantity surveying in the University of Nairobi. I decided to quit my work and I decided to open a bicycle parking facility somewhere people can come, wa park baiskeli zao, waweze kupiga shower, then at the end of the day wanakuja wanachukua baiskeli zao wanaenda nyumbani. So that's when I decided to venture into the business. This was around last year June. So we are just about to enter one year. Yeah, we're just about to celebrate our first anniversary. Yeah.
Kufikia sasa shughuli yote iko aje? Je, mnajuta wewe kwanza kuacha kazi yako kuja kuanza kituo cha baiskeli? Na pengine unaweza tueleza shughuli nzima inafanyikaje? Mtu akija pengine analipa shilingi ngapi? Anaacha baiskeli yake kwa muda upi? Ndio mwishowe aseme kwamba ameridhika kweli, baiskeli yake ameacha kwenye mikono safi.
Well, kusema ukweli vile nilianza Baiskeli Center, my expectation ilikuwa nitapata like 50 to 100 clients every single day. So nikifanya business case study yangu nilikuwa najua haitakuwa challenge ku maintain running cost ya hii biashara. But 2-3 months into the business nilirealize watu wengi wanaogopa kuendesha baiskeli kwa sababu the roads hapa haziko very cycling friendly. Unapata clients ndio wanataka kuride baiskeli, lakini hizi barabara zetu they are not cycling friendly, so inakuwa very challenging kuconvince client anaweza kuja kazi na baiskeli. Lakini albeit one year into the business, I cannot regret. Of course it has been very challenging to be able to maintain the business, but I try as much as possible to also do some other services that will generate income. Kama sahii tunauza pia baiskeli, tunatengeneza baiskeli, tunafanya pia deliveries na baiskeli hapa town, kwa sababu as you know pale CBD motorbikes zinakuwa restricted kuingia. So sasa tunatumia baiskeli kufanya hizi deliveries ndani ya CBD, just trying to make sure we can get money that can be able to sustain the center. My dream is to have this kind of centers in every single part of the city. Kama sasa kuna watu wengi wanafanya kazi Westlands, kuna watu wengi wanafanya kazi Upper Hill, lakini hakuna mahali wanaweza enda kupark baiskeli zao na wapate showering facilities kwa hizo area. So my dream is to have a baiskeli center here in CBD, another one here in Westlands, another one in Upper Hill, and eventually kila mtu atakuwa anatumia baiskeli kucommute because it is very healthy. First of all, it's healthy, then pia you reduce carbon emissions through using the bicycle. Yes. So tumekuwa na challenges za pricing because You find there's a client mwenye ana insist 100 shillings is a lot of money. So tumejaribu ku categorize the services. So kama unapata kuna mtu anakuja na park baiskeli peke yake, lakini hatumii shower facilities na hatumii locker facilities. Yani kupark baiskeli aende town shughuli zake arudi. So that is what we charge, 50 shillings. So ukikuja tu park baiskeli yako na uende shughuli yako bila kupiga shower and anything else, we charge 50 bob. Lakini kama unakuja to use all the facilities, tuna charge 100 shillings, so that also we can be able to make money ya operational costs ya hii building. Basically, the uptake has been good. We have 30 to 40 cyclists every single day, but our dream is to have even more than 300 cyclists if possible. So what I can just say is tunafaa to engage more people into the cycling world so that kila mtu aweze kuichukulia seriously.
Kwa wengi wanaona kama baiskeli ni kitu ambacho kimepitwa na wakati, pengine ni za zamani sana sana baada ya ujio wa pikipiki. Sijui kama huduma zenu kwa ujumla zimeathirika na ujio wa pikipiki, na hususan hapa katikati ya jiji utapata hata hakuna kituo kwa mfano kutoka serikali za kaunti, kwa mfano kwenye mtu akija na baiskeli yake mjini anaweza weka baiskeli. Sijui kama nyinyi mmeathirika kwa njia moja ama nyingine.
One thing yenye naweza sema for a fact ni hapa Nairobi kutumia baiskeli haijachukuliwa as a very serious mode of transport. Non-motorized transport haijazingatiwa as opposed to any other country. So utapata hata kama kuna cycling lanes, ni barabara karibu mbili ama tatu peke yake Nairobi mzima iko na cycling lane. Kwa hivyo Kenya naweza taka kuambia serikali ama county ni waweze ku install cycling lanes na cyclists waweze kupewa first priority kwa barabara, kwa sababu niko sure kila mtu akipewa, if watu wenye wa magari wakiamua washare barabara na cyclists, watu wengi sana wata opt kutumia baiskeli kuliko kutumia matatu. So Kenya tu naweza advise ama Kenya naweza taka kusema ni inaweza kuwa vizuri county iweze ku embrace cycling as a culture because it is a growing sport. Watu wengi wanaingilia sekta ya cycling, lakini the fact that hakuna mahali unaweza endesha baiskeli yako safely, that is the main biggest challenge. So ikiwezekana hata kukiwa na hizi cycling lanes, sasa watu wengi wakiwa kwa baiskeli, even now the county can now invest in bicycle parking facilities like vile inafanyika abroad, and that will be a good point to start with. Yeah. Ile challenge ya kwanza yenye ilikuwa ya kuanzisha Baiskeli Center ilikuwa kupata the premises. Nilikuwa na target CBD, Central Business District ndani, but it was very challenging to get a space yenye unaweza install showers na locker facilities na bado upate space ya baiskeli. So what I did is nilipata nyumba nikaweza kufanya renovations. My background is quantity surveying, so I've been in the construction field for 5-6 years now. Kwa hivyo niko na ile experience ya mijengo, kufanya renovations, so hiyo haikuwa very challenging. Kuanzisha biashara nilitumia almost 2 million shillings kuanzisha biashara, na so far I cannot regret because along the way I've met partners who have helped me in one way or the other. So what I can just advise anyone ni don't usiogope kufuata ndoto yako. Kama uko na ndoto, it's better you risk, you fail rather than useme hukujaribu. So life is all about taking risks. So I decided to quit my job and start a bicycle parking facility called Baiskeli Center, and so far so good. I cannot complain hata kama kuna challenges zake. But I hope for the best in the coming few days or in the future. Yeah. As of now, tunaweza handle 60 clients at any given time. That is the capacity. Na niliweza kucopy ideas from many centers in Europe, because Europe, this is the bicycle parking facility infrastructure is the government has really heavily invested on these facilities. So hata hapa Nairobi, I am sure in the next few years serikali itaweza kuinvest na mahali watu wanaweza baiskeli zao, because I mean, non-motorized transport is a mode of transport like any other, na inafaa kuwa adhered to na watu wanafaa wa accept na it should be normalized. Yani kutumia baiskeli kama sahii watu wengi wanaona, unaona mtu akiwa na baiskeli unafikiri maybe ni mtu hajiwezi nini nini, Lakini what I can tell you is some of my clients, I have even corporate clients, I have people who work in the banks, I have people who have expensive bicycles who come to park them here. Kwa hivyo baiskeli is not all about ati unaweza sema ni a certain class of people. No, no, no. I think baiskeli ni ya kila mtu because what we see in Europe can also happen here in Nairobi. So in the next few years, if the government inaweza invest na these parking facilities, inaweza kuwa very good because kila mtu ata opt kutumia baiskeli zao instead of kutumia matatu ama magari.
Okay, Baiskeli Center nilijua wakati yenye tulikuwa tuna meet na customer. Okay, nakuanga kama station ya kumeet nikiletea customer deliveries. Juu most customers wanajuanga Baiskeli Center. Okay, pia Baiskeli Center bado imesaidia kwa in case ukitaka kustore baiskeli yako unaweza enda shughuli ya kazi. Pia bike inasaidia na okay, ni exercise. Bado ukicalculate pesa yenye utatumia na gari per month na uweke na pesa yenye uta maintain baiskeli ni cheaper.
I will say if you see a cyclist and another wakiacha baiskeli yao mahali in this Nairobi, it is safe. For example, I left my bike here on Friday na nimeikujia leo and it's still here. Nothing touched. All the accessories are still on the bike and it's very easy to remove an accessory within a millisecond imetolewa. But everything is intact, hata sikutoa because I knew it's safe. Unlike kama nikiwa tao, if I decide to leave my bike somewhere, nitatoa accessories zote niweke kwa bag niende nazo. But hapa I left everything and it's intact. Yeah, so it's very safe.
I'm sure watu wengi sana hii Nairobi watu wako na mabaiskeli, but wanaogopanga kukuja na bike tao, maybe kwenda kwa job na bike juu ya au wanashindwa wataiweka wapi, maybe after kusweat, watu wanaona kusweat. Sa mtu anaona kama as in ana prefer kupanda gari, but baiskeli sahii imefanya vitu easier, imefanya vitu easier juu tuseme wale wenye wananga time ya kukula, ya kufanya zoezi, si unajua ma workouts hivyo. So unaweza kama una time, kama schedule yako ni tight, unaweza kuja na unakuja na bike tao, unakuja huku baiskeli center, unakuja unaweka bike huku, then unaweza have shower, maybe sasa umebeba nguo zako za job, alafu then it's a walking distance mpaka within place yenye unafanya job.
Sasa kama unataka kuja kujua kuendesha baiskeli ama you want to have a group yenye unaweza kuja kucycle na wao, tunafanya hiring ya baiskeli. We usually hire bicycles every Sundays. So if you have 500 shillings, you can come. We hire a bicycle. We hire out a bicycle to you, and you get a helmet and a reflector, and you can be able to cycle with us around the city. And if you have a bicycle at home, if you come and join us, it's free of charge. You come, tuna cycle around the city, you get a good experience of cycling around the city. Sundays hakunanga magari mingi, so cycling is very enjoyable. And we welcome everyone. Kama uko na baiskeli yako, unaweza kuja. Kama una baiskeli, itakupatia at a rate of only 500 shillings.
Kuniambie. Enda mbele sasa haraka kidogo.
Naam, ndio maanake Victor, wewe ndio shujaa wetu Jumamosi ya leo. Asante sana. Na mtazamaji, bila shaka ikiwa umekuwa ukiacha baiskeli yako pale nyumbani kwa kuhofia kwamba hakuna usalama hapa jijini, hakuna mahali pa kuegesha, basi kituo hiki cha Baiskeli Center kilichoko kwenye mzunguko wa Globe hapa jijini Nairobi, utakuja na baiskeli yako na utaiacha mahali safi, na vile vile iwapo utakuwa unataka kubadilisha nguo zako ili uende ofisini, basi maslahi yako yameangaziwa kikamilifu. Kutoka kwangu Cecilia Wakesho Mathuva, sina la ziada hadi wakati mwingine, kwa heri.